Asipate tabu, tutamtumia location aje Bunju, aje aione Simba Sports Club. Tunampa nafasi ya kuisoma aiwezavyo Simba Sports Club, yaani hata sipate tabu ya kutuvizia vizia, maana akiingia uwanjani na meneja wao wale wanajificha ficha. Sasa tunamwalika rasmi kocha wao aje uwanjani kwetu Mo Simba Arena siku yoyote anayotaka, hata akitaka siku 6 zote aje awaone Simba. Hata akiondoka kesho yake arudi tena, mafuta yakimwishia tutamuongezea, aje aione Simba Sports Club. Lakini tunawaambia tu ya kwamba Simba Sports Club hata uisome miaka 50, kwenye mechi inakuja tofauti mno, kwenye mechi inakuja kwa namna ya kipekee kabisa. Na mwaliko huu ni mwaliko rasmi wa kumkaribisha mwalimu wao aje kwenye mazoezi yetu. Ni hapo Mo Simba Arena, no vikwazo, wasije wengi, wawili au mmoja. Kuelekea katika mchezo huo wa tarehe 5 ya mwezi wa 11, na sisi ndio wenyeji wa mchezo huu, tumekusudia kufanya hamasa. Tunafahamu mchezo huu unajiuza wenyewe, sababu kuna watu huwa wanasubiri mechi ya Simba na Yanga tu katika maisha yao waje uwanjani. Kwa hiyo mechi hii huwa inapata watu bila hata naksh naksh, bila hata mbwembwe. Lakini sisi Simba Sports Club ni watu wa shughuli. Yaani sisi ni watu wa mihemko, yaani ni watu ambao tumechangamka changamka, ni mtu ambayo hatunaga jambo dogo. Sasa lazima tufanye hamasa kuelekea mchezo wetu, kwa sababu ni mchezo wetu, tunaringa nao, tunautangaza tunavyoweza, tunaupigia kelele tunavyoweza, tunaufanya uwe maarufu tunavyoweza, tunaufanya tutakavyo. Kwa hiyo tutafanya promotion ya kiwango cha hali ya juu sana. Haijalishi tutajaza uwanja, kwa sababu of course Simba na Yanga hata mkilala watu wote, mkiamka uwanjani mnakuta uwanja umejaa hiyo siku. Lakini lazima mechi iwe na vidokezo fulani hivi. Yaani mechi lazima itaradadi, mechi changamke. Na uzuri ni kwamba mechi imeangukia, wanasema mbuzi amefia kwa muuza supu, na sisi ndio muuza supu wenyewe. Kwa lazima tuhangaike naye huyo mbuzi ambaye ndio hiyo mechi. Kwa hiyo tutafanya hamasa ya kutosha, bab kubwa sana kama ile ambayo tulifanya kwenye African Football League. Ndugu zangu waandishi wa habari, mjiandae, tutakuwa tuna wiki moja ya mchaka mchaka. Kama kuna mtu anaweza kuaga kwao aage, atarudi tarehe 6. Tutakuwa na shughuli nyingi sana za hamasa hamasa kama kawaida yetu, na nyinyi mnatujua sisi watu wa kazi, na tutawapa ratiba maalum ya hamasa nzima kuelekea katika mchezo huu. Lakini siku ya Ijumaa tutakuwa na biriani la dabi, tutawaambia tunalifanyia wapi. Watu watagonga biriani siku ya Ijumaa kuelekea katika mchezo wetu. Kuna uwezekano mkubwa, bado tunaangalia eneo gani la kufanyia, lakini unaweza ukalifanyia Temeke kwa dada yetu Fetete. Tutawaambia msianze kuandaa ndizi mapema. Baada ya kusema hayo, kwenye wiki hii ya hamasa, kama ambavyo mnafahamu tuna kitu huwa inaitwa Shabiki Bingwa, na ndani ya Shabiki Bingwa msimu wiki hii tumekuja na Mkandaji Jackpot. Hii Mkandaji Jackpot ni maalum kwa ajili ya wanasimba kujishindia zawadi mbalimbali kutoka Shabiki Bingwa kupitia Mkandaji Jackpot. Ndani ya Mkandaji Jackpot tutapata mtu atajishindia tiketi ya kwenda kumuona mnyama, na tiketi zipo lukuki. Lakini vile vile mtu atajipatia fedha taslim kutoka Mkandaji Jackpot. Lakini mwisho kabisa mtu atajipatia jezi original za mnyama. Kwa hiyo namna ya kushiriki Shabiki Bingwa kupitia Mkandaji Jackpot, basi fuatilia mitandao yetu ya Simba Sports Club uweze kujua namna ya kushiriki Mkandaji Jackpot. Na ninaposema Mkandaji Jackpot, watu wote nadhani mnafahamu. Kwa hiyo ndio hicho hicho ninachokimaanisha cha Mkandaji Jackpot. Ndiyo Shabiki Bingwa, unashinda jezi, unashinda tiketi pamoja na fedha taslim. Na siku ya Jumatano, Mwenyezi Mungu akitufikisha salama, Tutakuwa na draw ya kwanza ya kuwapa watu tiketi, jezi pamoja na fedha taslim maokoto kupitia Mkandaji Jackpot, na ngoma itakuwa mubashara ndani ya Azam TV. Na kwenye hii shabiki bingwa yoyote anaweza kushiriki. Yoyote shabiki wa mpinzani wetu kwa maana Yanga anaweza kushiriki, kwa sababu ukijipatia tiketi maana yake unakwenda kumuona timu yako inavyoteseka siku hiyo uwanjani. Unaposhinda fedha maana yake unapata maokoto ya kula nchi na familia yako. Unapopata jezi utachagua mwenyewe tukupe jezi gani, lakini jezi ambayo tunagawa ni jezi ya mnyama Simba Sports Club, Mkandaji Jackpot. Na la mwisho kabisa, mgeni rasmi katika mchezo wetu wa tarehe 5 ya mwezi wa 11 ni Kibu Dennis Prosper. Mmefurahi eh? Basi kama nyinyi mmefurahi, naamini na Watanzania wamefurahi mgeni rasmi kuwa Kibu D, Kibu Dennis, Kibu Prosper. Na haina sababu yoyote ya msingi, ni sisi tu tumeamua kwa utashi wetu. Tunampenda mtu wetu, tumeamua kumchagua kuwa mgeni rasmi katika mchezo huo. Ukiumia ndio mgeni rasmi wa mechi, ukifurahi ndio mgeni rasmi wa mechi, ukinuna kujibu, na baada hapo mambo mengine yaendelee. Naam, karibu.
Ahmed, umegusia mambo mengi kuhusu Dabi, lakini kuna machache ambayo wanamichezo wanatamani kufahamu.
Karibu sana.
Kuna taarifa za nyota Moses Phiri kuhusishwa kuondoka kwenye kikosi cha Simba. Hili limekaaje? Pia uweke sawa na michezo hapo. Lakini pia lingine umezungumza kuhusu namna ambavyo mashabiki mnatamani wakae kwa utulivu uwanjani na kuwe na amani. Siku chache zilizopita tumeshuhudia baadhi ya clip zikiwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha baadhi ya vurugu ambazo zilikuwa zinafanyika kwenye viwanja. Uongozi wa Simba mna kauli gani juu ya tukio hili?
Sawa. Maswali mengine? Eh? Amna maswali?
Wameelewa sana.
Eh?
Wameelewa sana.
Hata la kubumbabumba. Yaani wewe uliokoteze tu. Mwakisu, una jambo bwana?
Jibu kwanza hilo.
Ah, jibu kwanza ile. Bwana Diego kutoka Mpenja TV anauliza kuhusiana na taarifa za General Moses Phiri kutaka kuondoka ndani ya Simba. Ndio swali lake la kwanza, na swali lake la pili anataka kufahamu kauli ya Lunyas Simba Sports Club kuhusiana na klipu ambayo imezagaa weekend iliyopita hapa zikionyesha vurugu uwanjani. Swala la Moses Phiri General limechukua taswira mpya weekend hii, na wengi wakisema mengi kwamba General anaondoka, General anakwenda sijui Yanga.